Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Karibu kwenye GenX Online TV na shukuru zaidi kwa kuwa na wewe na kila muda, kila wakati unafuatilia page zetu za YouTube na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea. Kama unavyofahamu, klabu ya Simba leo wapo dhidi ya Kagera Sugar, moja kati ya mchezo mzuri sana, ikiwa Simba bado wanaendeleza kutafuta pointi tatu, lakini wanazipata kwa misukosuko zaidi. Michezo miwili ambayo wamemaliza kucheza hivi karibuni walicheza na Mbeya City na mchezo huu wakapoteza kwa kufunga goli moja, goli ambalo akashinda mchezaji Paul Nonga, moja ya goli ambalo likaingiza sana Simba au ikawaingiza sana Simba matatizoni. Mchezo ukafuata wakacheza na Mtibwa Sugar kule katika mji wa Morogoro, mchezo ukamalizika kwa Simba kutoka kwa suluhu dhidi ya timu ya Mtibwa. Leo hii wanacheza na Kagera Sugar, mchezo umekuwa ni tough sana. Kwa kipindi cha kwanza tumeona 0-0, lakini bado wanaendelea. Kipindi cha pili tutapata kujua ni nani atakuwa mbingwa au atakuwa mshindi katika mchezo huu leo na kuibuka na pointi tatu au kugawana pointi moja moja. Na kukumbusha tu tena tena, hii ni GenX Online TV, sababu tunatumia muda mwingi zaidi kuwa na wewe na kukupa update na matukio kadha wa kadha, ili mradi upate kufahamu kile ambacho kinakuwa kinajiri na unafahamu kindaki ndaki kuhusu masuala ya kimichezo. Simba inapokuwa uwanjani na mihemko ambayo inakuwa inapatikana haswa kwa mashabiki kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Hakuna wakati wa kupoteza, ni kukupa details za habari na matukio mengi. Natumaini pia watakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wenye kufurahi katika kile ambacho sisi tutakuwa tunakuletea. Usisahau kusubscribe. Bye. Ciao.